Karibu katika chaneli yetu ya FLIER TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Karibu mdau wa muziki wa Afrika Mashariki, mdau wa East Africa. Leo nimeamua kusogezea shukrani hivi kuhusiana na muziki, lakini tutabezi kidogo sana kwenye muziki wa bongo, yani Tanzania namaanisha yani. Tanzania ilikuwa nyuma kidogo kwenye swala zima la sanaa, namaanisha upande wa muziki, nyimbo zilizokuwa natoa zamani, nyimbo fulani hivi ambazo zilikuwa ziendi popote, yani kwenye trendi za dunia ilikuwa ikufika. Wakati ule tunaweza kusema kwamba tunaweza kukubaliana Tanzania kwamba muziki wakati ule ulikuwa nyuma kidogo ukikompare na nao. Yani sasa hivi muziki wa Tanzania umepanda kidogo, kuna wasanii ambao kwenye tuzo mbalimbali zinazoweza kuwaweka. Ukimzungumzia msanii kama Diamond Platnumz, msanii anaonekana sasa hivi anafanya kazi na wasanii mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania, ngoma zake zinakuwa trend sana, mpaka kiasi kwamba media mbalimbali zinaweza kuwa zinampongeza kwa kazi zake anazozifanya. So huyo tu, Tanzania kumekuwa na mastaa wengi sana ambao wanapandisha muziki wa bongo kwa juu zaidi. Harmonize anafanya vizuri sasa hivi kwenye kiwanda cha muziki, Nandy kwenye industry anakuwa mdada ambaye anafanya vizuri pia. Tunaweza kusema wote kwamba muziki wa bongo umetoka kule ulikokuwa, sasa hivi umepanda ni kiasi fulani, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vikubwa sana vinavyofanyika ndani ya muziki wa bongo. Lakini sasa hivi imetokea kitu kimoja ambacho kwenye muziki wa bongo kinakuja kufanya muziki ukae hapa hapa, umekuwa lakini unakuwa pale pale, kwa sababu kuna baadhi ya mambo ambayo yanafanyika kwenye muziki wa bongo yanakuwa kama vile yanafanya muziki usizi, yani kwa sababu ngoma zenye ushindani hazitolewi. Ukisikia msanii huyu kutoka lebo fulani atoe nyimbo ambazo zinaweza kufanya lebo fulani yenyewe ishtuke, isimame kufanya kazi ili kushindana na muziki wa mtu fulani. Tukubaliane kwamba na muziki wa bongo una stimulatiwa na kuwa na makundi tofauti tofauti ya wasanii kama vile Konde Gang, WCB, King Music. Hizo lebo tunaweza kukubaliana nazo kwamba zinafanya ushindani sana, lakini tumekuwa tunaona kwa nowadays ushindani huo haupo. Lebo fulani inatoa muziki huu ambao kimsingi haufanyi nchi kujulikana ni kimuziki, kwa sababu muziki umekuwa muziki wa majungu, fulani kumsema fulani, huyu kumsema huyu, kiasi kwamba ambapo bongo inakuwa inasimama kimuziki yani. So FLIER TV imeamua kuletea hii mezani kuonesha jinsi gani ambavyo muziki wa bongo ulitoka wapi, uko wapi, unaelekea wapi. This is FLIER TV. My name is Mwakasan. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare ili wetu wengine waweze kupata habari mbalimbali kuhusiana na FLIER TV. My name is Mwakasan. Thank you.